Hapo ndio nyumbani kwetu, kijiji cha Osinoni, kata ya Kakesio, kitongoji cha Ngereyani. Hapo ndio nyumbani kwetu. Na sababu ya mimi kunipelekea niwe tayari kuhama ni kulingana na mahitaji na mabadiliko iliyoko sasa hapa duniani. Kwa sababu Ngorongoro tuna mahitaji ambayo hatuwezi kuzipata. Kwa hiyo kulingana na hali halisi, kwa hiari yangu mimi mwenyewe nimekubali kuondoka, na ndio maana nimekubali zoezi la kuhama kwa hiari. Sikulazimishwa na mtu yeyote. Kwa hiyo nikakubali mwenyewe sababu nahitaji nipate maendeleo. Watoto wangu wanahitaji baadaye wapate mahali pa hati za kumiliki, wapate mashamba na makazi ya kudumu, kwa sababu huku hakuna haya makazi. Hizo ndio sababu zinazonichangia niweze kuwa na iliyonifanya nipate msukumo wa kuhama. Hapa Ngorongoro hakuna hati. Yaani hapo unapoona boma ilipo ndipo mahali ambalo tupo. Nyumba yangu ndio hii hapa iliyoko nyuma yangu, na boma ya mifugo ndio hii hapa iko nyuma. Ndio hapo tulipo. Hatuna hati yoyote kwa sababu ya sheria zilizoko ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Hauruhusiwi kumiliki chochote. Kwa hiyo, hiyo ndio kilichonisababisha hasa kutafuta mahali ambayo naweza kupata hati yangu ya kumiliki. Ninachoweza kuzungumza na kuwaambia watu ambao bado hawajajua kwa nini zoezi hili ni muhimu, ni kusema tu kwamba kila mtu aangalie jinsi maisha ya Ngorongoro. Huku hakuna chochote wanachoweza kumiliki zaidi ya ile nyumba ndogo iliyoko, basi hawana hati yoyote. Kwa hiyo ningeomba vijana wote ambao watakaye nisikiliza waangalie, kwa sababu hili swala la kuhama kwa hiari ni muhimu sana kwao, kwa sababu lina maslahi yao. Baadaye maisha yao itakuwa nzuri, kwa sababu serikali nimesikia kwamba kule wanakohamishia watu watatoa hati na nyumba. Na ndicho ambacho ningeweza kuzungumza kama serikali waweze kudhibitisha haya mambo, kwamba wadhibitishe kweli mtu anapewa nyumba, atapewa shamba na hati za hiyo eneo ambao wanahamishia.